Hizi ni picha ambazo Kajala Masanja aliziposti siku ya jana akiwa na Harmonize Konde Boy Mjeshi, alafu hapa anakuandika tu kwamba I am in my bride to be era, I am in my bride to be era. Na maoni ya watu hapa ni mengi. Harmonize ndo alikuwa mtu wa kwanza hapa kucomment na kusema best woman. Stani Bakora akasema wazazi wangu, mbona mnazidi kuwa wadogo? Mbona mnazidi kuwa wadogodogo? Kajala Masanja akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba alafu wewe. Nifa akaja akasema she has the best soul, achana na bode. The best part about her is her soul. Kajala Masanja akamjibu Nifa kwa kumwambia my baby. Aunty Ezekiel akaweka emoji ya makopa kama yote. Huyu akasema kwamba shemeji yangu mimi anti Bode from Bumbuli. Huyu akaja akasema kusa tena. Huyu akasema kwamba natamani kuwaona mkiendelea kuwa na kusa. Aunty Ezekieli anasema ile kapu yenu ni noma sana, nawapenda sana. Haya, hizo ni replies kwa Aunty Ezekieli. Lamata kaweka emoji ya makopa kama yote. Huyu asa shemeji umependeza. Anasema my ship is sold out to be the city. Huyu akaja akasema kuwa ila Harmonize bwana, the most beautiful bride to be. Kajala akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba baby by the way ni Aziza. Haya, huyu akasema kwamba waenga hatuamini. MC Mrope huyo. Miriam Odemba akasema harusi nipate mwaliko kwa lazima. Harmonize na Kajala lazima nije kwenye harusi yenu. Huyu akaja akasema madam wewe tayari upo mbona. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema jamani, tufanyeni haraka sana maana hasidi ni nyingi mno. So huyu ni Zanana Juice anaomba wa Harmonize na Kajala wafanye haraka, kama ni ndoa ifungwe haraka maana hasidi husida ni nyingi kibao. Mmependezana sana jamani, wedding photo shoot. Anasema babu Amara na bibi Amara. Anasema Kajala Masanja ni fire da wajina na kukubali sana kunyoa kama mimi, kwa sababu kwamba I'm so happy for you guys, forever love to my beloved Harmonize na Kajala. Anasema ila Konde bando langu bila kuwaona nyie sinaga raha kabisa. Anasema kwamba beautiful things na picha azikutendei haki, you are so beautiful Kajala Masanja. Huyu akasema pia kwamba my we, kwa sababu kwamba huyu sio dada yako, sema mama, inatosha. So huyu hapa mwambie eti Kajala Masanja sio dada yako ni mama. Haya, kwa sababu kwamba happy birthday to me jamani, nimependezana sana. Wahenga wamepata sonona, habari tunazo mpaka huko kijijini Shinyanga, tunawapenda sana jamani. Na huyu akasema pia kwamba nasemaje kwamba inawezekana hata kama una 40 plus huko usiwe tu na haraka. Huyu akaja akasema hiyo ni kweli kabisa. So huyu hapa anamwambia kwamba anaongea kwamba eti inawezekana kumbe kuingia kwenye mahusiano na ukaenjoy mahusiano yako hata kama ukiwa na 40 years plus. Kwa sababu kwamba so happy for you guys, I love kwamba I love seeing people in love. Kajala Masanja, I'm in love with your love. Classmate wangu waenga tuamini eti sirudiagi matapishi. Kumbe bwana anarudiwa kabisa bwana. Mimi nawapenda sana baba na mama, kaka na shemeji. Kapo yenu naifananisha na Zeki na Zatima jamani. Huyu akasema kwamba mmeanza kufanana mpaka raha. Huyu akasema kwamba mwanangu, ila wewe ni mnafiki sana, acha umbea. Wamefanana mara kwamba wafanane mara ngapi? Washafanana kitambo. Haya, kwa sababu kwamba shemwe nakupenda sana. Yakaja akamtagi hapa Imelda na Kajala Masanja na kusema naam naam. Director Joan akaweka moja makopa, mke wa Professor J akaweka moja makopa. Imelda kaja akaweka moja makopa. Huyu akaja akasema nyie mkiachana tena mimi nawachapa viboko. Hapa Kajala Masanja akapenda sana. Anasema ni ngumu mno kumshauri mtu anayekaribia kutapeliwa. Sasa kwamba girlfriend, furahia furaha ya mtu wewe. Msiachane jamani tena na nyie ka. Anasema mnataka niishiwe maji mwilini.
Kwa sababu kwamba wewe tena kwa mapenzi ya watu, kwa sababu kwamba kama kawaida yangu aisee. Mwijaku, kazi nzuri sana hii umefanya. Konde anajua kuchagua mali safi. Anasema wakwako ni wakwako tu, hata azungukie wapi. Anasema kwamba halafu huyu mhalifu mkigombana kidogo tu mnapokonyana. Ana maana gani? Anasema kwamba halafu huyo mhalifu wako mkigombana kidogo tu mnapokonyana mpaka nguo. Yakaja sasa pia kwamba huyu ni Chaupole anasema Young Boy Konde, couple ya Konde Boy na Kajala Masanja niliipenda kuliko yangu. This couple kimoja my love, kwa sababu kwamba wow, Kajala Masanja nishakuwahi kipenzi, please chimama, gauni la harusi lenye upako aliko hapa kwangu please. Ngaweza kwamba haki nafurahia sana jamani kuona pamoja, pata kufuli la alam kwa 20,000 tu. Huyu anasema kwamba ni swala la muda tu. Anasemaje huyu? Anasema you guys never disappoint. Na mimi nitafute ex wangu turudiane, wahenga hoi. In real sense serikali ya Tanzania inajua kuwachezea wananchi. Haya bwana, huyu akasema pia kwamba Tembo Harmonize ndo kawa mzee lakini Kajala Masanja kawa binti. Kajala Masanja zeki jamani, mimi nawapenda sana. Harmonize please behave yourself this time. Sasa kwamba mara anasemaje huyu? Anasema para can connect to the wifi. Ana maana gani? Kwa sababu kwamba Kipara Ngoto ana sifa sana ise. By the way, okay. Huyu hapa anasema eti para can connect to the wifi. Huyu akaja akasema pia kwamba he wamerudiana. Akasema kwamba namuona Kipara jamani, vampire kweli. Akasema kwamba mkiachana Kenya nzima maandamano. Kajala Masanja anawazidi hadi watoto wa 2000. Nawapenda sana jamani sana. Huyu akaja akasema upo na bwana Kipara sio?